Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Heri ya mwaka mpya. Matumaini hatujaonana. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Jumapili ya pili ya mwaka, kipindi cha kawaida ya liturujia ya kanisa ni mwaka C. Na tunaanza leo baada ya sherehe zote hizo za mwaka mpya, sherehe za Noeli, na Jumapili tukamalizia na sherehe ya ubatizo wa Bwana. Sasa tunarudi katika maisha yetu ya kawaida. Watoto wameenda shule, tumehangaika. Mwaka mpya umepita, tumekula, tumekasirika, tumefurahi. Krismasi imeenda, tumepiga kelele, tumesherehekea. Sasa kila kitu imeenda, tumerudi kama kawaida. Kama unadaiwa unaanza tena kukumbuka. Kama mambo sio mazuri nyumbani unaanza tena kutafakari. Kama huna kazi unaanza sasa kufikiria. Kwa hiyo tumerudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Hapa katikati kuna wengine hata walisahau ratiba ya kanisa, lakini sasa tumeshakuja, unaangalia ratiba yako ya mwaka upya. Na leo tunaporudi katika kipindi cha kawaida, jambo la kwanza tunaloalika kutafakari ni uwepo wa Mungu kati ya watu wake. Kwamba tunatafakari, je, tunaona uwepo wa Mungu kati yetu? Baada ya mahangaiko yote, unarudi sasa kwenye familia, unaona kweli uwepo wa Mungu? Unaona nafasi ya Mungu katika maisha? Na kama unaona, maana yake unaanza mwanzo mpya. Na mwanzo mpya inaleta matumaini mapya. Na kwa bahati nzuri mwaka huu tunasema mwaka wa mwaka mtakatifu wa mahujaji. Kwa hiyo tunaanza safari ya mahujaji katika matumaini. Na kama hii Mungu yupo nasi, pia tunakuwa na furaha tena. Ndio maana leo waandishi somo la kwanza na somo la Injili wanaanza tafakari yetu kwa kuenda maisha ya ndoa. Ndoa ndiyo msingi wa maisha yote. Padri anazaliwa kwenye familia, sista pamoja na kusali kwake amezaliwa kwenye familia, na nyie wote mlioa, msioolewa, ambao mnatarajia kuolewa, mmezaliwa kwenye familia. Hata kama hiyo familia iliyokuzaa ni bangi bangi, haina shida. Una familia, umezaliwa kwenye familia. Sasa ndio unatafakari ile familia au familia yangu, unaona Mungu? Kwa sababu usipomuona Mungu Kuanza upya. Na lengo la kuanza mwaka mpya, lengo la kuanza mwaka mtakatifu wa mahujaji wenye matumaini ni kuona uwepo wa Mungu katika maisha yetu, ni kuona matumaini mapya, kuona furaha mpya. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana Nabii Isaya anajaribu kutuonyesha kwamba anafananisha maisha ya ndoa, upendo katika ndoa, uaminifu katika ndoa, majitoleo katika ndoa, juhudi katika ndoa na mahusiano yake na taifa teule la Waisraeli. Na anatueleza kwamba Israeli, taifa langu linaasi, linaniacha, lakini hata iweje sitawaacha kamwe. Manake Mungu anaonyesha upendo wake ambao hauna mwisho kwetu sisi binadamu. Na anaelezea kabisa, huyu mwanamke ameniacha, ameniasi, lakini mimi sijali. Sasa sijui upande gani, upande huu, upande huu. Mtu anakuasi upande huu, mke wako anakuasi, unapambana naye, unamsaidia, unamsaidia, labda kwa wazee, lakini kwa sasa hivi vijana sasa hivi hawataki usumbufu. Ananisumbua, anapiga chini, analeta kelele na mfunga mdomo. Sasa tunaambiwa haya sio maisha. Sasa utawapiga wangapi? Na wote wana kelele. Alafu uzuri moja, unamwacha huyu unaenda kumuoa aliyeachika. Unamkimbiza huyu, unasema kichaa, unaenda kumuoa mwehu. Sasa utakuwa umeokoka wapi? Maana akili ni moja, tabia ndio tofauti. Akili ni moja, lakini tabia ndio inakuwa tofauti. Kuna wenye uvumilivu, kuna wenye kujitahidi kuficha siri, wengine ni bakuli. Tumsifu Yesu Kristo. Na huku huyu baba mmemshinda, mmehangaika naye, utamfanyaje? Kwa sasa hivi watu wanasema asinikere. Sasa asikukere, alafu naenda tena kumpata mkerevu. Simtaki huyu mlevi. Haya, unaenda kumtafuta jambazi. Haya, sitaki huyu kwa sana hasira. Haya, unaenda kutafuta mchawi. Haya, so nasema afadhali zimwi ulijualo hali kuli. Kwa hiyo Nabii Isaya anatumia hiyo, afadhali nivumilie. Na wapo kuna watu wanaenda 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 wanavumiliana wanavumiliana mpaka wanazikana basi. Lakini sasa hivi namuoa huyu namwacha, namuoa huyu namwacha, namuoa huyu napiga chini, napiga chini, utapiga chini, utapiga chini mpaka wewe unapigwa chini. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Mungu anajaribu kutuonyesha lengo lake katika maisha ya ndoa.
Ni kujenga msingi wa ushirikiano, wa kujaliana, wa kuhurumiana. Sasa unajua kila upande una advantage, una faida zake. Kawaida naangalia nikienda kwa wagonjwa, namkuta kama ni baba, unamkuta mama yuko hapa, hata kama ampendi, lakini lazima atamhudumia. Na mara nyingi wamama hawatoi karibu na kitanda cha baba kama mgonjwa. Sijawakuta sana wa baba akikaa karibu na kitanda cha mke wake. Sijasema hawapendi kutunza, lakini sijawakuta, yani ni matokeo tu. Sasa ukija upande wetu huku, nilifurahi sana wakati naumwa, mapadri wanapiga misa zao, wanazunguka, alafu jioni wanakuja kusema vipi, unaendeleaje? Yaani kwamba kuna faida fulani nyie hamuoni, lakini sisi tunaona. Mimi nikiugua hamna mtu ananiambia pole. Napambana na hali yangu, napambana. Siku nikijisikia na nyanyuka kidogo naenda. Oh, una mtu anakuambia ehe, hapa hapa ni hapa. Hapa ndio mbaya. Hapa hapa. Shukuru Mungu. Kuna wengine hawapati. Msifu Yesu Kristo. Na ndio lengo la kusaidiana, kuhurumiana. Lakini pole. Msimwangalie akisema pole, anaangalia huko anafurahi, anasema kumbe ameniambia. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la Injili linatupa mfano ambao tumezoea. Yesu leo anafanya muujiza wa kwanza. Ukisoma Injili ya Yohana imegawanyika katika sehemu nne. Ya kwanza inatanguliza miujiza, kwa sababu inaandaa wafuasi wa Yesu, na sehemu inayofuata ni kuhusu utukufu, na mwisho ushindi. Kwa hiyo Yesu anapoanza kazi anataka wanafunzi wake wamfahamu yeye ni nani. Lakini lengo la mwandishi ni kutuonyesha umuhimu wa maisha ya ndoa, ushirikiano katika ndoa. Tumesikia hawa wamepata faida kwa sababu wamemwalika Yesu na mama yake katika sherehe yao ya harusi. Na ukiangalia wamefanyia nyumbani, wamefanya sherehe nyumbani kwao, wakamwalika Mungu kwenye familia. Na kwa kumwalika Mungu hawakuweza kutindikiwa, wakapata aibu. Sasa hii sherehe yote inaonyesha furaha, amani. Maana yake Yesu anatufundisha kitu kimoja. Sherehe zetu sijui tunafanyaje za harusi, tunafanya kwenye ukumbi na ukumbi unajaa, lakini sijui wangapi kawaida anakuja kuona. Kama nimejaribu mara nyingi, lakini ningetamani sana, lakini najua wanandoa hawapo. Tungekubaliana mimi na wanandoa siku moja kwamba harusi ni siku ya Jumamosi hii na sherehe imeandaliwa kule. Sasa watu wanajaa ukumbini huko, hajui jamaa kama amefunga ndoa au hajafunga. Manake wanaenda kufidia michango yao waliotoa. Sasa ningekuwa na uwezo ningewaambia hawa wanandoa tuahirishe leo, Wakanywe bia zao, alafu kesho tufunge ndoa. Tuone. Tumsifu Yesu Kristo. Labda mnaniona mkatili, lakini watu hawathamini tena ile sherehe. Maisha ya ndoa, sakramenti, wanathamini matokeo yake. Hawafiki kanisani. Hawaji kumuombea. Lengo la kuja kanisani ni kuombea ile ndoa iweze kusimama, iweze kupata baraka, iweze kupata neema. Sasa wewe unawahi kule kujaza tumbo lako. Wakati fulani nikiwa Namanga, sijui kama nimeshawaambia hii hadithi. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa hana mpango wa kufunga ndoa. Nikiwa sasa Namanga ni mji wa starehe. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana naye nyama choma, nyama choma. Nikamwambia mbona sijai kukuona kanisani? Akasema Father, haya ni mambo makubwa sana. Aha, kumbe ni makubwa, mimi natafutaga makubwa. Baadaye tumeongea, tumeongea, tukaenda. Sababu ya kutofunga hakuwa nayo. Nikaongea naye vizuri, baadaye akakubali kufunga ndoa. Sasa ikatangazwa ni mtu mashuhuri, ni mtu mwenye nazo pia. Kwa hiyo watu walivyosikia fulani anafunga ndoa, macho watu wakakodoa, itakuwa sherehe ya aina gani? Baadaye watu wakasubiri aunde kamati, hakunda kamati. Watu walisubiri wapewe kadi za mwaliko na kuomba michango, hakuomba michango. Watu wakaanza kunung'unika, hivi kweli huyu jamaa ana mpango wa kufunga ndoa au anatudanganya? Akaja tukampa mafundisho, akaniambia Father, mimi nataka kufunga Pasaka, lakini Jumatatu ya Pasaka. Nikamwambia kwa nini? Sema nimependa tu siku hiyo. Imefika siku, hamna kamati, hamna ukumbi, hamna sherehe iliyoandaliwa, hamna ng'ombe walionunuliwa. Watu wanasikitika, tutafanyaje hii sherehe ya huyu tajiri yetu? Jumatatu tumefika. Najua Jumatatu ni siku watu wanachoka ya Pasaka. Hamna ubatizo, kuna hiyo ndoa tu. Walikuja watu kanisani wale tunaita wafia dini. Wafia dini wakaja kanisani na kwaya kama kawaida yao. Basi tukaendelea, akabariki ndoa yake, tukamaliza. Tukaendelea na ibada. Wakati wa matangazo akasimama akaomba, jamani, naombeni wote mlioko hapa kanisani tuelekee kwangu tukanywe chai kwa ajili ya kusherehekea siku ya leo. Watu wakagundua chai. Huyu jamaa harusi yake yote ni chai. Baadaye kweli tukaenda, nikahamasisha watu, twendeni tu, kuna shida gani? Tukaenda kwenye, kwa kweli alitushangaza. Saa 4 kuna live band, kuna aina ya makulakula yote, na wale wenye bia zipo, kila aina ya pombe. Saa 4. Sasa unajua waliokuwa kanisani ni wale ambao hawakuwa na sehemu za kwenda. Watu si jana walikuwa kwenye masherehe manini na nini, wamepasua vitu, wamechoka. Waliokuwa nao ni wale wachovu kama mimi. Tukaenda, tukaingia kwenye, ameandaa sehemu nzuri, tukapiga zetu menyu, tukamaliza. Bahati nzuri walikuwa ndugu zangu wanakwaya. Nadhani siku hiyo walifurahi. Najua wanakwaya sio watu wabaya sana, hawachukii sana sherehe.
Naombeni hawa hawa mrudi mchana kwa lunch. Sasa tulivyoangalia asubuhi, kasema mchana itakuwa zaidi. Kweli tukaenda mchana ikawa zaidi. Baadaye akasema naombeni basi saa 2 hivi, njooni tumalizieni. Kwa kweli sherehe ilikuwa kiboko. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hakuja hata rafiki yake mmoja. Hakuja mtu yoyote mashuhuri, tajiri yoyote hakuja. Walikuja waendesha toyo, wanakwaya na padri ambaye hajulikani ataenda wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Ninakumbuka mpaka leo, maana alifanya muujiza kwamba rafiki zake ni hao waliokuja, hao waliokaa naye. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, somo la pili ninamalizia kwa kusema wote tumejaliwa karama, mimi, mama, baba na watoto. Ni zawadi ya Mungu. Tusing'ang'anie kwamba nani mwenye uwezo, nani mjuaji zaidi, nani mwenye elimu, nani mwenye kipaji. Wote tuna vipaji. Tunachohitajika ni kuunganisha ili tulete furaha kwenye familia, na hatutatindikiwa chochote. Divai itaendelea kuwepo, watu wataendelea kufurahi. Na mara nyingi tunajitazama tunaona hatuna karama. Kila mmoja ana karama. Tumsifu Yesu Kristo. Nikiwa seminari nilikuwa ja seminari watu wana vipaji. Sasa kwa bahati mbaya nikiangalia watu, mimi sikuwa na kipaji chochote. Sijui kuimba. Labda nilikuwa najua kucheza, najua kucheza sana. Usinione sasa hivi. Kwa star kali kali. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa una mapadri, unajua kule kuna pia changamoto. Akikuuliza hivi wewe unavyocheza unafikiri upadri unahitaji kucheza? Ukiangalia hujui kuimba, hujui kupiga kinanda, hujui kuconduct. Sasa nikasema hivi nitafanyaje sasa? Baadaye siku moja nikamuuliza padri, sasa mimi nikitazama sioni chochote. Nikijiangalia nakumbuka siku moja tu ndio nimeimba katika maisha yangu. Siku nikiwa shemasi nilipewa mbiu nikaimbe kule Mtongani. Najua ukiwa shemasi unapewa wewe nenda hapa, nenda hapa. Sasa nilivyofika kule Mtongani, walau Mungu ndio anajua kama nilikuwa naimba au nilikuwa naongea. Walau nilichoona watu wanacheka. Sasa sijui walikuwa wananicheka au walikuwa wanafurahia. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini padri baadaye alinishauri, aliniambia kila mtu ana karama. Wewe kuwa kwanza padri, utajua karama yako. Sasa baadaye ndio hivyo tena. Nimekuwa padri, sijui karama yangu, lakini baadaye Wakristo wakanionyesha karama yako ni hii hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata siku moja unajua kwa mfano kama masista wao hawajaenda shule ya kuimba, lakini ukiwasikiliza utadhani malaika wameshuka wanatembea huku konventini wanavyojua kuimba. Lakini sasa wengine ndio hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Usijidharau hata siku moja. Usione kama huna chochote. Mungu amekupa kipaji. Huenda wewe huoni kwa macho yako, lakini watu wanaona. Watu wanakutegemea. Watu wanafurahia. Naangaliaga baba huku kwenye vikao mkali hivi ana kipaji hiki, mama yuko kipaji hiki, lakini wao wenyewe wanasema wewe nani? Wewe nani? Lakini akienda kusimama huko mbele ya majukwaa Ya watu anaonekana wa maana, lakini wewe uliokaa naye unaona haka kajitu ka wapi? Sio kajitu, ni mtu, ni bonge la mtu, ni bonge la mama. Kuna watu wameokoka, kuna watu wanasimama kwa ajili yake, lakini wewe umuoni kwenye familia. Tumsifu Yesu Kristo. Hata nadhani wanakwaya wao wana shida hii. Mtu ana kipaji ya kuimba, akiona hamna mwenzake kuchukua na twende tukaimbe. Leo najisikia, ili apembelezwe, wampigie magoti, jamani, tunaenda sehemu fulani. Sasa kama upo mambo hayaendi, yataenda tu. Pigeni chini uone kama hayaendi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo vipaji tulivyo navyo tutumie kwa ajili ya utumishi, tutumie kwa ajili ya faida ya watu. Tumepewa kwa ajili ya jamii, tumepewa kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.